Wa atamiru bainakum bimarufin, shaurizaneni kati yenu nyinyi kwa wema. Mtoto anahitaji hiki, mtoto anahitaji hiki, uweko tayari kama pale ambapo mulipokuwepo kwenye ndoa moja. Na hili ndilo linalokoseka kwa wanaume ile, Hawana ushauri tena, anamwachia mama mzazi mpaka anafika kuzini, kisa na sababu kuna mtoto wake. Na wewe utakuwa umechangia. Yeye hajasalimika kwa nini ya kazini, lakini na wewe utakuwa umechangilia, umembebesha mzigo mkubwa. Akikwambia watoto wako uchukue, utawalea mwenyewe, umelitaka mwenyewe, unaona kama unamkomoa, kumbe na wewe unabeba jukumu. Wa atamiru bainakum bimarufin, shaurizaneni kati yenu nyinyi kwa wema. Wa in taasartum, na mtakapoona uzito, mutakapoona uzito kulipa zile pesa tulizozitaja kwa miaka miwili, watakapokuwa wametaka kukamilisha ule unyonyeshaji, fasaturdhi'u lahu ukhra, basi mnyonyesheni mtoto huyo kwa mama mwingine. Ukiona huwezi kulipa, kesha kuzaa tu, kachukue mtoto wako. Sheria inakubali hilo ya Kiislamu, Sheria ya Kiislamu inakubali hilo. Baada ya kuzaa yule mke uliyemwacha na mimba na huwezi kulipa, basi chukua mtoto wako, mwambie tu nampeleka kwa mnyonyeshaji bi fulani, au tumpeleke. Akitaka kujua afya mtoto wake mahali aende kumuona. Tumefahamiana? Hujaambiwa ukiona uzito kwamba huna pesa za kulipa muachie. Uchukue mtoto wako. Kama unayo wewe hayo maziwa utamnyonyesha, hunayo utatafuta huko kwa bure, lakini usimpe mzigo. Yeye atasubiri siku chache akae hali sawa, aolewe kwengine. Tumefahamiana? Huliwezi hili, basi umlipe pesa. Kwa hiyo kila aliyemwacha mtoto nini, aliyemwacha mke ana mimba na akawa hakumpa huduma mama mzazi mtoto, basi arudi haraka kwenda kufanya suluhu na yule aliyemwacha, ili asije akafika kwa Mungu na ikawa siku hiyo hakuna malipo ya pesa. Ukimya wa Mungu kwenye aliyoyaharamisha hauonyeshi ndo karidhika, na ukimya wa Mungu kama hayupo, kama hakuoni, kama hasikii kwa aliyokukataza, haileti taswira kwamba ndo yamekuwa halali, bali yeye mwenyewe kajisema saburun, mvumilivu sana kabisa. Tumefahamiana? Ukimya wa kuwa huambiwi kitu ndo umeshinda kwa ujeuri, hutaki kumhudumikia mke wako na mtoto, umembebesha mzigo mpaka anafanya kazi, sura imebadilika kwa jua na dhiki, unapata dhambi nyingi. Lakini vile vile walikaulihi taala, na kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, la tukhrijuhunna min buyutihinna, musiwatoe hao wanawake kwenye majumba yao. Mungu kasema ya kwao, na yeye akiulizwa anasema nyumba ya kwenu ndio ipi? Nyumba yako ndio ipi? Usema hii, au karibuni nyumbani kwangu, au husema vipi wala? Mungu kasema nyumba yao. Sasa we utakuwa ni dhalim tena mkubwa sana kwenda kumnyanyasa mwanamke ukamtoa kwenye nyumba ambayo Mungu kasema ni yake. Au mnasema tusije tukadhania kwamba sisi hatuwezi kufanya dhulma. Dhulma tuna uwezo wa kuzifanya. We Mungu kasema nyumba yake usimtoe, unamlazimisha atoke, unamnyanyasa atoke, we ni dhalimu we. Na hii inazingatiwa zaidi kwenye talaka rejea, hakuna ikhtilafu. Wenye talaka bain tutakuja kuona kuhusiana na swali la kubakia nyumbani. La tukhrijuhunna, msiwatoe hao, min buyutihinna, ndani ya majumba yao. Mwanamke nyumba yako inakuwa ni ya kwake, Wala yakharujna, wala wasitoke wenyewe, illa an yatina, isipokuwa atakapoleta bifahishatin mubayyina. Hapo ukataji wa neno kasogeza sana, limeruka hapo eh? Bifahishatin mubayyina, uchafu wa dhahiri. Wengine wamehesabu uchafu huu wa dhahiri, hakai nyumbani, anakwenda kuzini au analeta wanaume mule mule. Wengine wamesema uchafu wa dhahiri ni kuwaasi, hata kuswali hataki tena, unaweka shetani ya nini nyumbani? Mtoe. Umefahamiana eh? Bifahishatin mubayyina. Wengine wamesema ni uchafu wa zina wa dhahiri huu, na wengine wamesema fahisha, kila ovu analileta kwa dhahiri, haswali, unajua huyu haswali. Tumefahamiana. Anazungumza na wanaume tu ndani ya simu, unamsikia au naambiwa na habari za uhakika, basi utamshauri sasa ni kurejeshe nyumbani, lakini zile huduma zitabakia kuwa zipo eh? La tukhrijuhunna, musiwatoe hao, min buyutihinna, ndani ya majumba yao, wala yakhrujna, wala wasitoke wenyewe, illa an yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa watakapoleta uchafu wa dhahiri. Na uchafu wa dhahiri wengine wameuhesabu ni zina, wengine wamesema kila ovu ni fahisha, kwa vile linafanywa kwa dhahiri. Kuswali hataki, anatoka nje kuzungumza na wanaume tu, au ndo hivyo, hataki hata kusoma Qur'ani, hamwabudu Mungu. Hapo sasa ruhusa ya kumrejesha nyumbani ipo, lakini huduma zitakuwepo muda wa kuwa hajatoka mwenyewe kwa mori wake mwenyewe. Akitoka mwenyewe kwa nguvu sawa, atakosa huduma. Jambo la nne ambalo linafuatana na mwanamke mwenye kukaida ya talaka rajia, yahrumu alaiha taarrudhu, ni haramu juu yake kumwaridhia likhitbati rijali, kwa posa ya wanaume. Ni haramu juu yake kuaridhia posa ya nani? Wanaume. Tena wanaume tuna hatari kweli. Kuna mtu mmoja alifiliwa sio siku za karibu, basi wanaume hazijafika wiki mbili tayari wanataka namba za yule mwanamke. Nikasimliwa hili kidogo lilinichafua moyo. Wiki mbili tayari wanazitafuta namba, wafanye nini? Eda haijamaliza. Basi mfano huu wanakuweko wanaume ambao mke kaachwa talaka rajiia, lakini wao weshaza kupanga harusi pia ije ifanyike mfungo ngapi. Yaharumu alaiha, ni haramu juu yake ataarudhu, kuaridhia yule mwanamke, yani kujipeleka likhitbati rijali, kwenye posa za wanaume, kwa sababu huyu mume akisema nimekurejea, amerejeleka. Sasa asije akapanga harusi. Tumefahamiana vizuri hapo? Wanawake siku hizi huuliza popote tu, hata sokoni au wenyewe wakashawishiana tu. Tumefahamiana. Yaharumu alaiha taarudhu, ni haramu juu yake kujipeleka, yani kuaridhia likhitbati rijali, kwenye posa ya wanaume. Atulizane kabisa, asije akafanya haraka. Kuna wanawake kadha, mimi ushakuja, haya unasemaje? Mimi nataka niolewe. Ehe, umeachwa vipi? Talaka moja au mbili, lakini naona hata hali haniulizi wiki ya tatu hii tena ndio inahalalisha kwa kuwa hakuulizi unini, ambia wewe ni mke. Tena mwambie huyo mwanamume asikupigie simu, na wewe ukatulie kabisa, wewe ni mke wa watu. Idh hiya, wakati yule mwanamke habisatun ala zawjiha, amefungwa na mumewe, bado kafungwa kwa sababu huduma zote ni za mume, akae kwa mume. Kwa hiyo ni haramu mwanamume mwingine kuenda kuposa mwanamke aliye ndani ya eda. Tena kwa leo tunahusisha eda hii ya talaka rejea, hizo nyingine zinakuja. Idh hiya, wakati yeye habisatun, amezuiliwa, Ala zaujiha, juu ya mumewe, kwamba mamlaka yote ni ya mume. Fahia, basi huyo, fi hukumi zauja, anakuwa ndani ya hukumu ya mke. Fahia, basi huyo, fi hukumi zauja, anakuwa kwenye hukumu ya mke, akae kwenye makazi ya mume au aliyoandaa mume. Tumefahamiana, hadi imalizike eda na huduma zote apewe kiukamilifu. Liqaulihi taala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, wabuulatuhunna, na waume wao, ahaku biraddihinna, ndiyo wenye haki ya kuwarejea hao wanawake, fi dhalika, katika huo muda wa nini, wa eda. Kwa nini akasema waume zao? Ndipo penye hoja, tumefahamiana. Na waume zao ndio wenye haki zaidi ya kuwarejea hao wanawake katika muda wa ndoa, muda wa eda, kwamba we baba mzazi, kaachwa mtoto wako, ameachwa mtoto wako, hajamaliza eda mwanamke huyu, na kaachwa talaka rejea, mume akitaka kumrejea usimzuilie. Kama kuna kasoro mwambie, waambie wazazi wako waje mlizungumze, lakini mkewe ana haki ya kumrejea. Na haya ni makosa ambayo wazee wengi huyafanya haya, mwishoni likaja likatokezea la kutokea. Usimzuie bamkwe wako kumrejea mke wake. Ikiwa kuna tatizo la kurekebishika, mwambie njoo na wazee wako, ikiwa wapo, au angalau yule nini mposhaji wake, mshenga yule. Ikiwa mwanamke mwenyewe hataki na karejewa na hajampenda mume yule, aende kwa kadhi, na tutakuja kufundishwa kurejea. Wanaume wengi hawajui kurejea, waenda wakamshauri yule mwanamke, mimi nataka nikurejee, unasemaje? Mwanamke hashauriwi, ushaamua nataka kumrejea, mwambie tu nimekurejea. Mwanamke umshauri, takueleza mimi ndiyo yule yule, tena umepata bahati nzuri, angalia hiari yako. Lakini hilo angalia hiari yako hilo ni baya kweli hilo, kwa sababu ukimrejea, ukija ukimkasirisha, akikasirika atakwambia sijakuita, umekuja mwenyewe, yamekushinda mwenyewe, mimi sina habari na wewe tena ilikuwa. Kwa hiyo ukishindwa tena niache tena, atarejea lile lile. Umefahamiana? Msije mkaomba Mungu akawapeni wanawake ambao hawako vizuri, utakuja kujuta. Kwa hiyo hapo tutaweka hapa wabuulatuhunna, na waume zao, ahaqu biraddihinna, ndio wenye haki zaidi ya kuwarejea wao, fi dhalika, katika muda huo wa eda. In aradu islaha, ikiwa anataka wale wazazi kufanya sulhu, basi wasiwazuie wale waume kuwarejea wake zao. In aradu islaha, ikiwa anataka kutengeneza, kwa sababu mwanamke aliachwa na mume aliyeacha, ikiwa anataka kurejeana, lakini baba mzazi wa mwanamke umeweka kikwazo, huyu mwanamke anaweza kuolewa kwengine huyu. Lakini siku zote Juma sio sawa na Makame. Hata ukiwaona wote wanavaa fulana na kofia, Juma hawi sawa na nani. Akipata kasoro ndogo kule, fikira yake itakuwa huku huku, kwa sababu mume wa mwanzo mwanamke ndiko anakojenga mazoea yake yote, hasa ikiwa kaolewa bikra, na ndiye tunamkusudia. Huku ndiko alikolijua lipi zuri na lipi analifurahia kwa mume aliyemwacha. Sasa akienda ndoa ya pili au ya tatu, kuna mambo hayapati tena. Tumefahamiana eh? Anayo mbwana yule waliachana na walikuwa anatakana, we baba mzazi hutaki, huyu ataivunja ndoa au yule atajivunja. Kwa hiyo hapa tupajue vizuri, wanapotaka kurejeana tusiwazuie. Ikiwa kuna tatizo basi tulirekebishe, Ikiwa mwanamke mwenyewe hataki na saha zimeisha na kesharejewa, lakini hataki kurudi, hamtaki, aende kwa kadhi, asikae akaingiza madhambi tu kila wakati na kulaaniwa. Umefahamiana eh? Kwa hiyo tutaweka hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.